Ya kuendelea kwa nyumba ya watu wa kutafuta handout. My friend, ndugu yangu Bungo Wich, tengeneza mambo ya sako ama mambo ya kampani, yaani upewe tenda kama unataka tenda Siaya. Wacha malaya si malaya siasa. Umesomea nini? Una hata skill ya kujenga mawe ama matafari. Then unakuja kutukana gavana, sio rika yako. Tafuta rika yako Bungo Wich. Tunataka kuambia James Bob Orengo sio rika yako. Jambo la pili, nataka niambie Samuel Atandi, umekuwa mbunge miaka 7.5. Ni nini umefanya Alego Usonga constituency yenye sasa unataka kulecture Governor Bob James Orengo? Orengo ni mtu ameisha akipigana Raila Odinga. Orengo ameisha akipigana Wajaluo. Orengo ameisha akipigana wananchi. Leo hii umenunuliwa pia na peni mbili na William Ruto, unachukua hizo peni mbili unapea vijana kule Siaya ati wanafanya maandamano ya ujinga. Ati Orengo must go. Aende kwa nani? Wewe kama mbunge, mswada gani umepeleka kule bungeni ambalo inasungumuza tatizo ya Mjaluo? Nini umepeleka? Kilimo ya miwa imelala, hujawahi peleka. Kilimo ya samaki, mambo ya uvuvi, haujawahi peleka. Wanasiasa wanalishwa samaki mbichi na serikali ya Museveni. Hujawahi fungua kinywa chako kule bungeni kuzungumza. But sasa kwa sababu umelambishwa lollipop, una discuss governor kwa bunge. Una discuss governor kwa bunge. Ana hauna agenda ya watu wa Alego Usonga. Discussion ambao unapeleka parliament na kudiscuss governor mwanaume mwenzako. Aibu ya aina gani? Wakati watu wana discuss, Muthoni wa Muchomba ana discuss mambo ya akademia. Mheshimiwa Tende discuss mambo ya Orengo. My friend, tuweke mpaka kati yetu na governor. Orengo sio rika ya Tandi, Orengo sio rika ya James Wandayi, Orengo sio wale rika ya wale wabunge wa Sekofan wa ODM ya Luo Nyanza. We are recognize James Orengo more than our conmen ambao wanafanya hapa Luo Nyanza. Lazima tuheshimu Mheshimiwa Gavana wa Siaya kwa wakati wowote. Lazima tumpee gavana wa Siaya heshima yake yote. Nauliza Tandi, gavana mtangulizi wa Siaya Rasanga amekula gavana miaka 10. Tusaabie nyinyi kama watu wa Alego, ni nini gavana amefanya ambaye alikuwa anatoka kwa jamii ya Alego? Ni nini amefanya? Alikuwa na serve interest ya wachache wa Siaya. Saa hii gavana wa Siaya wakifanya kazi, mwanaume ana discuss mwenzake kwa parliament. Wakati ndugu yao Rasanga Moth hakuna kitu ameendelesha Siaya. Saa hii anasema ati oh, gavana hajafanya kazi. Gavana alikuwa anasema pembele pembele pembele. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya. Pembele pembele pe. Kwani pembele pembele pe inageuka mshahara?
Hiyo ni ajenda gani?
Hiyo ni agenda gani? Ati pembele pembele. Ati atuambia ati yeye aliamushwa kwa bedroom yake kwa akipewa ticket. My friend, nataka kusema hivi. Achievement gavana wa Siaya Rasanga alifanya ni kutoa picha ya Uhuru na kubandika picha ya Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo ndio achievement alipofanya Siaya. James Bob Orengo tangu achaguliwe, mambo ya ECD amefanya kwa asilimia 80. Mambo ya kulisha wanafunzi wa ECD kwa kule Siaya kwa sababu anapeana chakula. Akavuta mtoto wa Oburu kwa sababu alikuwa anaibia kaunti. Hiyo ndio vita inafanywa kule Siaya. Tunajua bwana, Minister of Finance ilikuwa ni nani?
Makofi bwana!
Mtoto wa Oburu Odinga.
Makofi!
James Orengo alichaguliwa si kwa sababu kuja ibe Siaya kama pembele pembele pe. Pembele pembele pe alikuwa ameajiri mtoto wa Oburu Odinga kama Minister of Finance. Wakaiba Siaya. Orengo alipoingia akavuta mtoto wa Oburu. Hapo ndio vita imeanzia. Tunataka kusema hivi, tumpee gavana nafasi afanye kazi. Tumeona agriculture anafanya nzuri, ECD anafanya nzuri, mambo ya health anafanya nzuri. Ameshinda gavana mtangulizi. Tuheshimu Governor James Bob Orengo. Siku zote Orengo tunasimama na yeye kwa sababu ni mtajiri.
Orengo!
Siku zote tunasema mama Orengo.
Orengo!
Orengo usilale. Lale lale Orengo usilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano. Orengo usilale. Lale lale Orengo usilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano. Sisi tunasema, sisi kama vijana wa Kenya tuna recognize governor wa Siaya kama kiongozi. Hatuwezi ingia serikali ambayo anakula wanawe, serikali ambayo anakula watu, hatuwezi ingia. Orengo hakuna uwezo wa kukosoa.
Orengo sio msichana ambaye analazimishwa na ndoa. Orengo ni mwanaume, anajua yale mabaya na yale mazuri. Hatutakubali kujiunga na serikali ambayo anakula wanawe. Komeni kabisa. Siku zote tuko nyuma ya governor wa Siaya.
Acha Songa ongee.
Nataka kusema hivi. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, achana na William Samoei Ruto. Jiondoe kwa hiyo muungano. Raila Amolo Odinga, umepigania Wakenya miaka mingi, ukajenga jina lako ndani ya nchi na nje ya nchi, jina lako likapata heshima, na tungeomba hiyo heshima izidi kwa hivyo hivyo, lakini hiyo heshima itazidi kwa hivyo hivyo kama utaachana na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga, hizi lawama zote ambazo Ruto anafanya, hizi uwizi, uwizi kila mahali, Raila Amolo Odinga, wewe ndo utabeba hizo lawama.
Kabisa.
Achana na William Samoei Ruto. Kwa nini Gen Z wanaona kuwa Raila wewe kwa nini Gen Z wanaona umewasaliti? Umewasaliti. Gen Z hawajaona uongozi wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wewe ulipigania wazazi wa Gen Z,
Ni watoto wa malandlord na malandlady.
ukapigania mababu za Gen Z, lakini Gen Z haujawafaitia, hawajaona uzuri wako, na ndio maana wanakupinga, wanakupinga. Afadhali ungebaki nje ya serikali uendelee kutetea wananchi, uendelee kutetea Gen Z. Gen Z wanaona mawasaliti, hao ndo wamepambana, hao ndo wameng'ang'ana kuhakikisha kuwa wanatoa Ruto, wewe ukaja katikati ukatetea Ruto. Wamesikia vibaya sana ndani ya mioyo yao.
Kweli.
Wanaona wewe ndo msaliti, hakuna mtu mwingine. Usingemtetea Ruto, Ruto sasa ingekuwa yuko nyumbani.
Kabisa.
Gachagua alisema William Ruto sahi baba akikohoa anaamka haraka haraka, anaosha miguu ya baba, kwa sababu anajua baba akiondoka hapo yeye pia anaenda nyumbani. Na mimi nashangaa sana, naona kuna watu wetu wanapambana, wanang'ang'ana kuapply mambo ya IEBC. Wanao apply mambo ya IEBC ni wajinga.
Wasilete Chebukati mwingine hapo.
Na ukikubali kukua chama na IEBC, ukubali kuishi miaka 2 peke yake baada ya election.
Kabisa.
Hiyo ni visa. Visa ya miaka 2. Unaishi miaka 2, unaenda. James Orengo.
Bob.
James Orengo.
Bob.
Wakili.
Bob.
Senior counsel.
Bob.
Ambaye hata Moi aliogopa.
Katiba ambaye anatembea na anakula ugali.
A working constitution.
Yes.
James Orengo, alafu MCA wanakuja takataka MCAs wa Siaya, nyinyi ni matakataka.
Nyatieng. My friend, tutakuchapa matako. Ngoja wewe.
MCAs wa Siaya. James Orengo alipambana na Moi. James Orengo alianza siasa hata kabla Raila Amolo Odinga aje kwenye siasa. Alianza siasa na Jaramogi Oginga Odinga.